Serve God because He is our Father and He has a purpose for our lives. Twatumikia Mungu maana yeye ni baba yetu, tena ana mpango na maisha yetu. Jeremiah 29:11 inasema, maana najua mawazo ninayekuwazia ni mawazo mazuri na mawazo ya amani, ya kukupatia mwisho uliyejaa matumaini. Praise the Lord. Tumeona wazee, tumeona watu wa Daudi walikuja wakiwa wamedhoofika kwa sababu ya madeni, kwa sababu mioyo yao iko na uchungu, kwa sababu ya magonjwa. Lakini wakati walikubali mtumishi wa Mungu na wakatumika katika chini ya mtumishi wa Mungu huyu ambao anaitwa Daudi, Biblia inasema kwamba they became mighty, mighty, mighty. In the book of Daniel anasema, they that know their God shall grow strong, they shall do exploits. Wale wamjuae Bwana Mungu wao watakuwa hodari, watakuwa hodari, watafanya mambo makuu, makuu, makuu. Roho ya ukuu iko mahali hapa. Na mimi nakuambia kama vile Mungu amekuleta hapa, na wengine wenu ambao sijawahi waona, hata hamjawahi niona kwa Facebook na niko huko, hamjaniona kwa TikTok, na Mungu amefanya tujuane. Nataka nikwambie kwamba neema ya ukuu itakuja juu ya maisha yako. Na haijalishi vile umeingia, lakini vile utakavyotoka utakuwa tofauti katika jina la Yesu. Umeingia hapa na kilio, utatoka na furaha. Umeingia hapa na umasikini, Mungu atakutajirisha. Umeingia hapa na kilio, utatoka hapa na furaha. Umeingia hapa maisha imekupiga, lakini nakuombea kutoka leo the anointing ya kukaa juu na ikae juu ya maisha yako. Umemwona Danieli?
Na moja mstari wa 32
Daniel chapter 11 verses 32.
B. Lakini watu wamjuao Mungu wao
Lakini watu wamjuae Bwana Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa.
watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
You shall be strong and you shall do exploits. Yaani exploits ni mambo ambayo hakuna mtu mwingine kwenu aliwahi fanya. Mambo ambayo yatashangaza wale wanakujua. Mambo ambayo yatashangaza wale wanajua nyumba ya mama yako. Na jioni ya leo ninataka nitangaze, kuna mtu ambaye Mungu atakupatia neema. Utatoka hapa na neema ya kufanya biashara kwa njia ambayo si ya kawaida. Ninasema kuna mtu ambaye utatoka mahali hapa utapata kazi ambayo shetani atalalamika. Shetani atakuangalia na aseme ya kwamba katika hii nyumba hakuna mwingine aliwahi pata kazi kama hii. Mimi nakuombea katika jina la Yesu. Boma ambayo haijawahi simama, gari ya bibi harusi au bwana harusi, siku ya leo ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu atafungua njia. Nasema Mungu atafungua njia. Nasema Mungu atafungua njia. Sema Mungu atafungua njia. Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Sitakata tamaa, najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili. Nataka nisikie sauti yako. Najua Bwana,
Najua Bwana Tengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Sema amen. Sema najua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yangu kwa jina la Yesu Kristo. So Mungu ana mpango katika maisha yako. Na kwa sababu ya hiyo Mungu ametuokoa ili tupate kumtumikia kwa masaa yetu, kwa nguvu zetu, kwa vitu vyetu ambazo ameweka katika mikono yetu. Praise the Lord. Praise the Lord. Na wakati ambapo mtu anaokoka na kumtumikia Mungu, jambo la kwanza elewa ya kwamba wakati ambapo utakufa na uende ukakutana na Yesu katika siku ya kiyama, katika siku ya hukumu, atakuuliza jambo moja: nataka unipatie hesabu ya miaka ile nilikupatia, ulinitumikia kwa njia gani? Wacha hivyo, unaona ukilegea, tukisema tutumikie Mungu, unasema mapasta wanatumia watu vibaya, ni kuwaambia tu watumike, wabebe spika, wafanye nini? Mungu atakuuliza hiyo swali. Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 na mstari wa 10, Biblia inasema inatupasa sisi zote kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja ahukumiwe sawasawa na matendo yake aliyetenda katika mwili, yawe mazuri au ni mabaya. Uelewe ya kwamba watu wale wameokoka hawatahukumiwa kwa sababu ya dhambi zao, watahukumiwa kwa sababu ya vile walitumika. Baada ya kuokoka, Mungu ametuokoa tumtumikie. Na Mungu atakuwa anauliza, nilipokuokoa ulifanya kazi gani? Oh, unajua nilikuwa natoka kazi nimechelewa. Unajua, anakuuliza, na Jumapili ungepanguza viti? Na Jumapili ungepanga viti? Na mbona haungeimba? Mbona ungeshika microphone na ukaimba? Mbona mahali unafanya kazi haungehubiria mtu na aokoke? Maana maisha yako ni barua na inasomwa na watu wengi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako, pahali unafanya biashara, pahali unafanya kazi, pahali ambapo unaishi, unastahili uishi maisha ambayo yatamfurahisha Mungu, maisha ambayo yatamheshimisha Mungu. Eti kwamba ukisema umeokoka, watu hawana maswali mengi, wanajua fulani ameokoka. Siseme amen tena. Siseme amen tena. Hebu nguza mwenzako namna hii, mwambie wewe. Guza mwenzako tena mwambie wewe ni barua. Kuna wengi wanaangalia maisha yako, na unastahili uishi maisha yatakayemheshimisha Mungu popote pale ulipo. Angalia mtu vizuri, mwambie wewe ishi maisha kazini, kwa ploti, kwa biashara yatakayemheshimisha Mungu kwa jina la Yesu, maana utahukumiwa kulingana na vile uliishi hapa duniani. Sema amen. Sema amen. Mungu hakutuokoa tuende mbinguni tu. Kabla hujaenda mbinguni una kazi ya kufanya. Kuna watu wataokoka kupitia kwako wakati ambapo wanakuona pale kazini, vile unaishi unaheshima, vile unaishi unamheshimisha Mungu, vile unaheshimu bwana yako, vile unaheshimu bibi yako, vile unaheshimu watu katika maeneo unaishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema mimi ni barua nasomwa na wengi. Sema mimi ni barua nasomwa na wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni barua tena ambao watu wengi wanalisoma. Praise the Lord. Praise the Lord. So God wants to see our both faith and works.
Mungu anataka kuona vitu viwili ndani yako. Jambo la kwanza, imani yako ndani ya Kristo. Jambo la pili, utendaji kazi katika hali yako ya mwili.